Shamsa, habari yako?
Salama,
Habari ya wapi hiyo?
niko location.
Ulimaanisha nini kuandika caption ile siku ya jana mapema sana kwenye ukurasa wako wa Instagram?
Nilimaanisha nilichokiandika kwamba wasanii wa kike baadhi ni waongo sana, wanafeki sana maisha. Yaani ukikaa nao mazungumzo yao wanaweza wakakutisha ukajiona mimi mbona Mungu anipi hawa watu hapa. Yaani akiwa anaongea naye unaweza ukasema kwenye pocha na milioni hata 30 za kutumia tu siku hiyo.
Ndio.
Baadaye unakuja kugundua mtu kumbe ni mwenzako.
Umeweka kodi mwenzako, mwenzako ina maana gani Shamsa?
Yaani ninamaanisha kwamba ni kumbe ni mpambanaji mwenzetu, hana lolote.
Hajajipata.
Yaani wote yaani unajua unaposema kujipata, mfano mimi alhamdulillah naweza nikasema nimejipata kwa nafasi yangu kwa vile Mungu alivyonijalia. Nalizika na kile ninachokipata, tunakula, watoto wanasoma, tunaishi alhamdulillah. Sasa kuna mwingine anaenda extra zaidi. Yaani mtu unakaa naye unapiga naye story anakuambia labda kwenye buti kuna milioni 100 zimekaa tu kule, sina cha kufanyia, buti ya gari. Alafu ukimwambia fungua tuone na afungui. Kwa mtu kama huyu anakupiga mawe, anakupiga mawe, afu baadaye unakuja kugundua, da, kumbe huyu ni mwenzetu, tuliojaliwa wote ni sawa tu. Tena ukute yeye anaungaunga kushinda hata wewe ambaye unaishi maisha yako ya uhalisia. Kwa ndio maana nikaandika kwamba jamani, wasanii wa kike tuishi katika uhalisia. Mimi naonaga wanaume mara nyingi hawanaga hivyo vitu, ni sisi wadada, si ndio mashindano, hata sielewi. Mtu anakuwa ni muongo, ana feki uongo, kumbe maisha yake ya uhalisia anayajua. Kwa siku utakuja kupata shida, watu watashindwa kukuchangia, kukusaidia kwa sababu ya uongo tu ambao unaonyesha nje kwamba unacho, kumbe huna.
Sasa kupitia hicho ambacho umekishare kwenye ukurasa wako, Wandewa wameenda mbali sana na kutoa kodi kuwa umemlenga mtu fulani. Hii pia unaizungumziaje Shamsa?
Ni watu tu watajisisi, watajiongelea, lakini sipo hapa kumtaja mtu, yeye mwenyewe anajijua vizuri, kwa hiyo siwezi kumuongelea la kumtaja. Sema tu kuna kodi mwenyewe pia nilipewa na uthibitisho. Huyo mwenzangu akasema kumbe huyu ni mwenzetu, akiwa anaongea asikutishe.
Basi tufanye challenge iende TikTok, kumbe huyu ni mwenzetu.
Kumbe huyu ni mwenzetu.
Challenge accepted hiyo.
Ya 2025, kumbe huyu ni mwenzetu.
Kumbe ni mwenzetu.
Ukiona mtu anakutisha sana, kumbe huyu ni mwenzetu.